Simamieni haki. Kuna eneo huku lilitolewaga kwa ajili ya shughuli za mwenge. Bahati mbaya yule kijana akafariki, watu wakauza. Nina hizo taarifa nimezipata. Kuna eneo liko Kichangani la Paralei, hayati alilirudisha lile eneo, ilikuwa heka 3,000, nimesikia 1,800 watu wamegawana. Kule tunakuja kuna na kitu kinaitwa Nyakabazongo, tunasafisha, tunachukua eneo letu. Kama unajua aliyekuuzia, mchukue haraka, njoo halmashauri. Lakini ukisubiri DC akija, lile ni eneo la serikali. Mimi nakuja naomba eneo langu. Wewe kama nyumba yako utabeba, utabomoa, utahamisha, ni juu yako. Tunaelewana? Kwa sababu ni eneo la serikali, serikali haiibiwi. Wewe unaweza kumuibia babako. Kosa. Anaitetea madalali anakula nao. Hawa ni vilio akina mama hapa, watu wamepoteza mahela mengi sana. Mtu anafoji nyaraka za serikali. Leo nimeletewa document. Kuna mtu kajifanya ye DC, ninauza kiwanja kwa niaba ya DC. Kweli ziko pale document zimeletwa. Hivi wewe unajiamini kiasi gani mpaka unatapeli kutumia jina la DC? Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022 nikampigia yule DC, ndugu yangu na eneo huku. Akashangaa sana yule mkuu wa wilaya. Eneo limeuzwa wapi? Nyota Njema, heka 8. Mtu kafika. Na hii ndio imepelekea wawekezaji hawapendi Kisarawe. Kwa sababu gani? Mnawatapeli, wanakimbia. Hakuna mwekezaji ambaye anaacha kuja umbali wa kilomita 26 anaenda kuwekeza umbali wa kilomita 60, kilomita 40. Mfanya biashara yote anapenda faida. Mnawakimbiza watu, wanaambia Kisarawe ukienda kiwanja ni gorofa, kiwanja kimoja watu 10. Utapigwa. Mwekezaji gani atakuja hapo? Na ndio maana wilaya haiendelei. Tunabaki na umasikini kwa watu wachache mno, nao ukiwagusa, hey, yani kama vile umegusa mzinga wa nyuki. Kila mtu anaongea huko DC anaharibu, hafati utaratibu. Hivi jamani, mtu kama huyu amefoji nyaraka, ukimpeleka polisi hujafuata utaratibu? Si amekamatwa na nyaraka za serikali na mihuri, amepelekwa mahakamani, mahakamani umempeleka Keko. Sasa mimi Keko ni ya kwangu, mahakama ni ya kwangu? Sio ya kwangu, ni sheria. Niwaombe sana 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 sana, msinunue viwanja nje ya utaratibu. Narudia tena, hakuna kampuni yoyote inaruhusiwa kuuza kiwanja Homboza au Kisarawe. Unataka kununua kiwanja, mtu akikwambia nauza, muona afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, njoo wilayani kwa mkurugenzi. Hakikisha wanagongewa muhuri, hakikisha wanalipa 10% ya kijiji. Sasa unaona umekwepa kulipa shilingi 700,000, umepoteza milioni 7. Basi nenda mwambie mtendaji, mimi naomba nilipe 300,000 ili angalau uwe na ushahidi. Serikali unavyoibia, Mungu naye anaona, anakupa pigo ndilo hili. Kesi ambazo ziko mahakamani na kuna stop order, usiende kujenga. Kuna watu wanajenga huko, anakuja mtu anakuja anabomoa msingi wa mtu. Hivyo unajiamini kiasi gani unaenda kubomoa msingi wa mtu? Yaani unajeuri gani hiyo? Na narudia tena, Aziza, Salome, Buberwa waje. Yaani waje, muambie hao watu waje. Mambo ya kukimbia mikoani, kukimbia wizarani, waambie wanapoteza muda.
Za mwizi 40. Waje, kadri wanavyochelewa adhabu inaongezeka.